Sasa nipende kumwalika Baba Vika kwa ajili ya neno. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema mengi pengine wakati wa mahubiri, labda nitasema yale ambayo sikusema. Kwa wale pengine ambao hawafahamu, mimi hii ndiyo parokia yangu ya Sikonge. Tulipadilishwa hapa mwaka 2003 mwezi wa 12 kwenye jukwaa lililokuwa hapa ambalo mliondoa mkajenga kanisa zuri hapa. Sasa nilikuwa naona kumbe tumezeeka kweli. Nilikuwa naangalia watu waliosali tunao wakumbuka, nadhani wachache sana, wako wazee wachache sana, akina Dr. Buswelo wako hapo, akina Mwalimu Kakulu leo hawajasali au sio, wamesafiri, wamebaki watu wachache wachache, wengine naona wengi hao wote walikuwa hawajazaliwa miaka 20 iliyopita tunaongelea hapo. Nimefurahi tena kurudi nyumbani, lakini asante, nimefurahi sana. Hao masista wakati wanakuja kufungua nyumba yao hapa, ilikuwa mwaka 2000 au 2001, kitu cha namna hiyo. Tulikuwa hapo wakati huo, tuliwapokea na walifanya kazi nzuri sana kwenye katekesi kama Father alivyosema, utume wa familia na kadhalika. Na nakumbuka kuna mtu mmoja alikuja alifunga ndoa hapa, alikuwa hajafunga ndoa. Baada ya sister wenu mmoja, Sister Yohana, sijui yuko wapi. Sister Yohana alikuwa anapenda kutembelea familia, na kati ya watu waliokuwa anawalenga ni wale ambao walikuwa hawajafunga ndoa. Sasa kila mara alikuwa anaenda kwa huyo bwana na mke wake ambao walikuwa hawajafunga ndoa. Baadaye wakaja kwangu kuandikisha ndoa, akasema yani anavyotugasi huyu sister, tumeamua tufunge ndoa. Kwa hiyo pengine utume huu wa familia ni mzuri sana, unasaidia watu. Kwa hiyo masista, tunawashukuru sana kwa niaba ya wanajimbo la Tabora, kwa niaba ya Baba Kardinali, Baba Askofu mstaafu wako Roma. Nadhani jana mtakuwa mliona walikuwa Roma kwa ajili ya Baba Kardinali kupata ile pallium yake. Ndiyo maana nimekuja ili kuweza kushirikiana na nanyi, vinginevyo mmoja wao angelikuwepo. Kama Jumatatu nilivyosema, nilikuwa kule Mwanzugi. Kwa sister, naomba upokee salamu zao za dhati. Wanasema wako pamoja nawe katika sala na wanakuombea maisha mema na yenye neema na baraka kwa siku zinazokuja, unapoanza tena ukurasa mpya katika safari yako hiyo. Mimi binafsi na mimi nakuombea, tunaendelea kukupongeza. Sasa paroko amenipa mwaliko kwa sherehe ya jioni. Sasa baada ya kupata chakula cha mchana nitarudi Tabora, kwa sababu tuna mkutano saa 10 wa maandalizi wa sherehe ya Jumatano, na unajua hiki ni kikao cha mwisho. Kama Mungu atanijalia nguvu, nadhani nitarudi. Kama Mungu atanijalia nguvu, unajua umri umeanza kuongezeka kidogo kidogo. Mungu akinijalia nguvu nitajitahidi nirudi. Msiponiona mjue nguvu zimepungua. Lakini nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana siku ya Jumatano tuweze kuungana na mkuu wa jimbo, watawa, makatekista, viongozi, waamini wote, watoto katika shughuli hiyo ya kijimbo. Tuungane na Baba Kardinali ambaye alipewa hiyo pallium jana na Baba Mtakatifu. Pallium ni kitu wanavaa humu, mtaona tu kwenye picha au wengine kwenye mtandao ukiweka utaona. Na lakini atakuja kuvalishwa na balozi wa Baba Mtakatifu Nuncio hapo kanisa kuu, na misa itaanza tuseme saa 4 hivi. Kwa niwakaribishe sana, ni wazi ni siku ya kazi na wengine na majukumu, hatutaweza kufika sote, lakini tumkumbuke na kumwombea huyo mchungaji wetu katika sala zetu. Vinginevyo niendelee kuwapongeza kwa kazi ya kanisa. Naona tulipofanya upadrisho mlikuwa mjafikia hatua hii, kanisa linaendelea vizuri, mmefanya kazi kubwa sana na bado kazi iko mbele yenu. Tuendelee kushikamana, kuendelee kupata mahali pa kuabudia.
Unaona hapa safi, tunapata hewa nzuri tofauti na ile kanisa letu la mwanzo. Lakini kwa yote haya namshukuru Mungu. Mshukuru kila mmoja wenu, Baba Paroko na mapadre, asante kwa kunialika kuweza kuungana na sister. Niwatakie Jumapili njema. Karibu sana parokiani kwetu pale ninapohudumu St. Teresa. Mkifika mjini karibu tuweze kusalimiana. Kusema tu natoka Sikonge, basi soda ipo, chai ipo, basi angalau kidogo. Karibuni sana wanakwaya ya Muungano, hongereni sana kwa kazi nzuri sana. Asanteni sana, karibu sana. Basi siku njema, Mungu awabariki sana, asanteni sana.